Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2023 2024 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, basi ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa tarehe 8 ya mwezi Februari mwaka 2024 majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Azam Complex ulioko Chamazi jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo huu utakwenda kumkutanisha bingwa mtetezi wa kombe la ligi kuu ya NBC Young Africans wakicheza dhidi ya Mashujaa Football Club kutokea mkoani Kigoma, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club na unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa, embu bonyeza like katika video yetu, alafu twende eneo la comment katuambie wewe unaitakia klabu ya soka ya Yanga ushindi wa goli ngapi dhidi ya Mashujaa. Fahamu kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, basi Young Africans wapo katika nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza mechi 13, wameshinda mechi 11, wametoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Young Africans katika mechi zake 13 amefunga mabao 32 huku yeye akiruhusu mabao 6, goal difference ni mabao 26. Young Africans ana pointi 34 katika nafasi ya kwanza. Lakini Young Africans wanakwenda kukutana na Mashujaa inayokamata nafasi ya 15 katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania, ambapo Mashujaa wao wamecheza mechi 13 wakishinda michezo miwili tu, wakipoteza michezo 8 na kutoa sare michezo mitatu. Mashujaa yeye amefunga mabao 9 huku akiruhusu mabao 18, kwa maana kwamba anadaiwa mabao 9. Mashujaa ana alama 9 katika nafasi ya 15 ya ligi kuu soka Tanzania bara yenye timu 16. Kwa hiyo Mashujaa wapo katika nafasi ya kushuka daraja, kwa hiyo wanakwenda kupepetuana na klabu ya soka ya Yanga wakiamini kwamba wanaweza kupata angalau alama 3 ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kutoka huku chini ambapo wapo. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, tuambie kwa upande wako katika mchezo huu unaofuatilia ukiwa maeneo gani? Sasa fahamu, historia inaonyesha Mashujaa ni Young Africans hawajawahi kukutana. Kwa hiyo hii ni mara ya kwanza kwa timu ya Mashujaa kutokea Kigoma kwenda kukutana na Yanga Sports Club katika mchezo wa ligi kusoka Tanzania bara. Sasa fahamu, kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya Mashujaa, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Miguel Gamondi ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya Mashujaa. Fahamu kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Abu Twalibu Msheli, golikipa ambaye anaonekana kufanya vizuri wakati huu Diarra ambapo bado hajawasili katika kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini fullback namba 2 atakwenda kuanza Yao Attohoula Kouassi, huku namba 3 akienda kuanza Nixon Clement Kibabage. Namba 4 atakwenda kusimama mchezaji Gift Freddy, huku namba 5 wake ni Dickson Job the Shark, huyu ndio team captain wa kikosi cha Young Africans. Lakini eneo la kiungo namba 6 atakwenda kuanza Khalidi Aucho, huku inga namba 7 akienda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Faridi Musa Maliki Shah. Kiungo namba 8 atakwenda kusimama Mudathiri ya Aya basi, mchezaji ambaye mechi ya mwisho dhidi ya Dodoma Jiji ndiye aliyeifanya Yanga kuondoka na alama 3. Kwa hiyo Mudathiri atakwenda kusimama namba 8, huku eneo la mshambuliaji namba 9 akienda kuanza mshambuliaji Joseph Guede. Kiungo namba 10 atakwenda kuanza mchezaji Pacome Zouzoua, profesa huyu, huku winga namba 11 akienda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Max Nzengeli Mpia. Hicho ndicho kikosi cha Yanga mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa Football Club, ukiwa ni mchezo wa ligi kusoka Tanzania bara.